Taasisi ya Mafunzo na Uongozi inasema kuwa utumishi wa umma humu nchini lazima ukumbatie uwajibikaji, utoe matokeo yanayopimika na ujitanzue kutoka kwa utamaduni wa utendakazi duni ili kurejesha imani ya umma. Akizungumza kabla ya maadhimisho ya miaka 100 ya taasisi hiyo, Mkurugenzi Mkuu Profesa Nura Mohamed alisema kuwa kizazi kijacho cha watumishi wa umma lazima kiwe na maadili, kizingatie mahitaji ya mwananchi na kijikite katika kubadilisha utoaji wa huduma kote nchini.
Over the years, Kenya School of Government and the then Kenya Institute of Administration at that time, Jean School in 1926, then 1961 Kenya Institute of Administration, which became in the year 2012 the Kenya School of Government. Over the years, we've contributed immensely into the transformation of the public service. Recently, as a Kenya School of Government, we came up with a program referred to as Intergenerational Dialogue in the Public Service. Intergenerational Dialogue has two objectives. The first objective is to mentor the young leaders who are in the public service so that then they appreciate and have clarity on how they grow in the public sector. The second is for them to have a conversation with the older generation so that we don't have, older generation is all about system, procedures, processes, so you must follow that.